Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Benjamin Mkapa ni kwamba ni rais wetu ambaye alikuja kipindi ambacho tumeingia katika mfumo wa vyama vingi mwaka 1995. Sasa mfumo wa vyama vingi ulikuwa bado haujaeleweka na ulikuwa mpya katika nchi yetu. Lakini yeye ndiye alipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi wakati ule katika mfumo huu. Ilikuwa ni challenging, lakini kwa sababu yeye ni mtu ambaye alikuwa na uzoefu mkubwa sana wa kufanya kazi kitaifa, kimataifa. Kwa kuwa hakuwa ni kwamba mtu ambaye alibabaika. Kwa hiyo aliendesha ule mfumo mpaka akatubeba katika miaka 10 ya kipindi ambacho alikuwa rais. Lakini mimi nilifanikiwa kufanya kazi naye kama waziri kwa miaka mingi ambayo ilianza. Sasa mimi nilikuwa waziri kutoka mwaka 83, lakini yeye alikuwa tayari katika serikali. Nilimpokea yeye, alikuwa waziri wa habari, mimi nilikuja kumpokea baadaye. Nilikuwa waziri wa habari baada yake yeye, na alafu alitumia muda mwingi sana kuwa waziri wa foreign affairs kabla hajakuwa rais. Kwa hiyo alipokuwa rais, nadhani kwa sababu ya uzoefu wake kufanya kazi sana na Mwalimu, na Mwalimu nafahamu alikuwa down to earth katika ufanyaji wa kazi. Kwa hiyo hata yeye aspirations zake zilikuwa za kuona wananchi wanaondoka katika hali ya maisha magumu, na kama alivyokuwa si mtu wa kusema sana, lakini alikuwa mtu zaidi wa vitendo, na mtu ambaye alikuwa pia na msimamo jambo lake atakusikiliza, atakusikiliza, lakini akiliamini basi ndio analishika kwa nguvu sana. Kwa hiyo nalikuwa pia ni mzalendo wa kutosha katika nchi yetu.
Sasa hivi hasa vijana ambao wamekuwa wakinyoshwa vidole na kusema mara nyingi, wanapaswa kujifunza nini kutoka kwa Mheshimiwa Rais ambaye ametutangulia mbele za haki?
Uzuri rais marehemu wetu ameandika kitabu, na ukisoma kile kitabu chake ni historia yake. Alianza naye alikuwa kijana mdogo sana sana kabisa, tena wakati wa hata uhuru ndio tumeanza kupata. Kwa hiyo mimi kila siku naamini kusema hawa ni vijana sana kushika madaraka tunakuwa si kweli, ni huruka ya mtu, kwa sababu hawa viongozi wetu wa mwanzo walikuwa wadogo sana walipochukua madaraka. Kwa hiyo tunachoasa na hawa nao, wa kwanza kabisa wachukue uzalendo, pili kufahamu unachokifanya na kuamini unachokifanya na kufanya research na kusoma na kuangalia mifano mingine, halafu wewe unaweza kutengeneza msimamo in between. Lakini ukiingia pale unajua kila kitu siku hiyo hiyo umeingia, kwa kweli utashindwa toka siku ya mwanzo. Sasa mimi nachosema vijana kwamba ni vijana wagombee, mimi sioni tatizo, kwa sababu wote sisi tuliingia vijana sana sana. Kwa hiyo sio tatizo vijana wa leo kuanza kuingia katika madaraka, sio tatizo kabisa. Tatizo ni kwamba unakuwa na mhemko, hujui, husikilizi, huanzi nyuma kuliko toka, ukasoma. Maana historia sasa, Ben Mkapa Mungu alivyomjalia ametuandikia kitabu kile cha mtu yote kijana anataka kuongoza asome kile kitabu, asome, kinaeleza kabisa maisha ya kawaida, simple life, utii, bidii, kufanya nini, na mpaka unafika mahali na wewe unatengeneza jina lako, kwa sababu umekuwa unafuata systematically, si unarukia kule mbele alafu huko nyuma umesahau. Ndio hicho tu. Mimi nasema vijana wachukue madaraka, lakini utulivu na kuelewa. Sisi wenyewe, mimi nilikuwa mbunge wakati nimetoka tu shuleni, never worked. Mimi sina refaili katika serikali. Lakini sasa nimefika pale nimeshindwa, niko mimi mbunge. 6 months sikufanya kitu, ni kusoma tu na kuelewa watu wanafanya nini, na wewe ukifanya usikose. Kwa hiyo na hichi ndio tunaomba vijana wachukue madaraka, na tunapenda sana, lakini wasome, wajifunze, wawe watulivu, sio kutaka kuruka ngazi. Hiyo sio, haiwezekani kwenda systematic.
Mheshimiwa Makinda.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.